Katika malalamiko, mama mmoja kwenye mkutano, mama lishe, analalamikia mambo mawili: mikopo ya 10% ya halmashauri. Anasema tunaenda kwenye mikopo, unakwenda kwa mtu unakopa 10,000 asubuhi, unakwenda unaifanyia biashara, jioni ukarudishe. Hapo hapo TRA wanakusubiri. Nikasema TRA kwa mama lishe anafanya nini? Sasa hapo unaona kwamba sijui anatozwa na nani, kama halmashauri au nani, yeye anachojua ni TRA. Kwa hiyo haya nayo ya kwenda kuyaangalia. Elimu kwa walipa kodi wetu. Je, wanajua? Wanajua wanamlipa nani? Wanajua kiwango chao cha kulipa? Nadhani wale wa mama kama sasa hivi anatozwa na analipa, huko mbele atakuwa tayari pia kulipa kama atajua analipa nini na anamlipa nani. Lakini wao wanachojua anayechukua pesa ni TRA. Lakini pia nilizungumzia kwamba kwa idadi yetu ya watu wanaolipa kodi halisi ni watu wachache, ni watu kama milioni 2 kati ya watu 65 milioni. Sasa ukitoa watoto na wengine ambao hawapaswi kukatwa kodi, hatupungui labda 37 milioni ambao tunaweza tukalipa kodi. Lakini wanaolipa kodi ni milioni 2 tu. Ni milioni 2 tu. Sasa hii ni ndogo, ni ndogo sana. Ina maana watu kidogo wanalipa for opportunities ya kuwajenga watu wengi. Hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Lazima wote tu contribute kwa kila mtu kwa kiasi chake ili tuweze kufanya mengi. Changamoto nyingine ni idadi ndogo ya walipa, hii ambayo ndo nimeizungumza, idadi ndogo ya walipa kodi kama nilivyosema. Sasa kuhusu tume, ni kwa muktadha huo nilioueleza na kwa kuzingatia mrejesho na maoni mbalimbali ya wananchi, wadau wa sekta binafsi na wawekezaji wengine, niliamua kuunda tume hii ili tusaidie kufanya tathmini ya mfumo mzima wa kodi kwa upana wake. Lengo la kuimarisha zaidi mfumo huo na kuimarisha zaidi mazingira ya biashara na uwekezaji.